It is another opportunity, mpenzi mtazamaji, ya kuweza kupata ushuhuda katika makala haya ya uhalisia, makala ambayo yamekuwa ni ya baraka kwangu, kwako na kwa mwingine yeyote ambaye amekuwa akiyatazama. By the way, Kamiti is my very good name. Sikiza hapa sasa, Jayzel Isindu Ifedha ndiye mgeni ambaye niko naye, ambaye aliweza kujiingiza katika masuala ya ujambazi tangia mwaka wa 2003, 2003. I was in class 8. Where were you? Now, if you remember, kuna makala uhalisia ambayo tulifanya na Boniface Kimanyano Ayoti, ambaye pia naye alikuwa anatuambia vile ambavyo aliweza kujiingiza katika maovu katika miaka ile ya nyuma. You know what? Kuna mahali ambapo ulisikia akitaja Jayzel. So Jayzel ndo huyu. Waliweza kushirikiana hapa kule na walihangaisha watu hii Nairobi. God came through, akawabadilisha, na leo mambo ambayo waliyafanya kule nyuma hawayafanyi tena. Wameasi uovu wote huo na sasa wanakiri Kristo ni Bwana. Tega sikio kwa sababu, ladies and gentlemen, this is Jayzel's story.
Thank you.
Wow. Tuko hapa. Mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka 2006 wakati ambapo 2016, lakini wakati huu ilikuwa ni kidogo tu, maanake ilikuwa inakuja kwa news.
16. Kabisa.
But sasa tuko hapa sasa uweze kutuelezea jinsi ambavyo uliweza kujipata katika mitego ya ujambazi katika hii Nairobi.
2003.
Yeah.
Hapo ndio nilijiunga kirasmi na kikosi.
Officially.
Officially. So by then nilikuwa bado sijaintroduciwa kwa kitu kama gun. Kitu nilikuwa najua ni kisu, panga, rungu, vitu kama hizo.
Wewe umezaliwa Nairobi?
Na sijazaliwa Nairobi. Mimi nimezaliwa Western na tukalelewa Kapsabet kidogo, Eldoret kidogo, then tukarudi nyumbani. So ile separation ya wazazi ndio ikatuweka na ile mpaka, mama akaenda kwao, alafu after some times mimi nilikuwa nimebaki kwetu na mama kambo, so tungeweza kupatana kwa mambo mawili matatu, juu atanituma labda leo, kesho nitakataa kuenda, alafu nakuta ile kukosa kukula na nini.
Oh, your mom and dad.
So nikaamua siku moja wacha nifuate mamangu kwao. Sasa nikaenda ujombani, na hapo ujombani nikakaa kwa muda, nikabaki juu hakuna kitu nafanya, siendi shule, nikachukuliwa na sister yake, nikaenda kukaa naye side za Bungoma kidogo. Huyo pia tukakosana, nikaenda kwa anko yangu kidogo, nikakaa naye. So kutokea hapo ndio mamangu najua alisikia story vile kunaenda na nini. Unajua we ukiwa mzazi, ukisikia mtoto wako anahangaika mahali, huwezi vumilia.
Hawezi.
So akafanya ile uamuzi wa kunichukua nikuja Nairobi. So mimi kuchukuliwa nikasema, ah, Nairobi wacha ni eh. Na by the time nakuja Nairobi tayari nilikuwa nishajua kitu inaitwa chang'aa. Pombe ndio ilikuwa ya kwanza kuijua. So nikafuata hizi mabusa nini. But kufika Nairobi nikakuta kuna nyingi zaidi tofauti na hata chang'aa nilikuwa nakunywa. So nikakaa kitu kama kwanzia 21 nimekaa hivyo, 202 nimekaa hivyo, 203 sasa nimebond urafiki na wasee. Ndio nikaanza kujua tunaweza tembea hapa, tunaweza enda hapa, nikaanza kujua happy F2 na nini vitu kaa hizo. So nikajipata kwa hiyo group. Jioni tunaendanga tunafanyia tunapata do. Na mimi nikiangalia nakuta na ndio system ya kupata pesa. Tukaanza kushughulika na wao sasa. Tunajitoa, tunajipata kwa street na nini, tunanyang'anyana, tunaiba, tukienda hivyo hivyo hivyo. Mmoja na kupiga huku, wengine tunatoa. Tunakuacha kama tumeenda. Tukiona ukisumbua, si unajua ni vita sasa. Tutakupiga piga ngumi na nini na nini, itabaki umetulia.
Umetulia.
Umetulia, tunachukua tunaenda. Alafu nakuta TV zilikuwa kwa wingi ni Great Wall. Na zilikuwa Great Wall, so nakuta hata ukienda kwa msee kuibeba si rahisi sana vile. But unakuta labda kama ni stove, zile cushion na nini, maneti, tunabeba, tunajua kesho tutauza na tupate dola labda kwenda kununua dawa.
Dawa za kulevya.
So kutokea hapo dawa za kulevya nikaanza kupata na hizi masuse, hizi madawa zinatoka kwa fence huko Mathare. So ikabaki tukaanza kuzitumia. Kuzitumia tumia ikakuwa nikapata na jamaa mmoja anaitwa Manase. Anashukuru God juu pia yeye aliokoka na ako upande wa Thika.
Ah, okay.
Ni rafiki yangu sana, watu tuna communicate na rafiki yake Pastor Ben. I think ndio amekuwa akimmenda zaidi na kumshikilia mpaka akasimama. So mimi hufurahia juu tunaongea, tunakumbuka mahali tumetoka ni mbali, na yeye ndiye aliniintroduce sasa kwa Hizi makokaini na nini, mashisha, unaona?
Man. Mm. Oh, huyu Manase huyu.
Yeah.
Mhm.
So nikienda tao tunakutana, tunachukua, au unakuta unataka kuitumia ujidunge, inabidi uyeyushe kwa kijiko, unachukua na candle ama ile kibiriti ya kufinya. So unaweka unga kwa kijiko, ukichoma itayeyuka. So ikishayeyuka ile kidogo unafanya syringe, alafu unajidunga. So unajua una feel tu ukiwa poa, au unatembea kwa mahaire nini na nini. So ndo ikaendelea hivyo, wizi kazidi kusonga kabisa, kusonga kabisa.
Mhm.
Nikaanza kwa advance group. Niko na hii, niko ndani, kuna kiwango wafiki.
Ah, okay. Mhm.
Juu once ukishikwa kidogo, ukienda ndani, ukitoka unasikia, we jana tulienda mahali fulani, majuzi tulienda mahali fulani tukavuruga. So hiyo noma ndio imenileta hapa. Mlienda na tiki? Ati hapana, siku hizi mjamaa tunashika mguu ya kuku.
Mhm.
So unashindwa mguu ya kuku ni pistol, kale ka revolver.
Sasa mguu ya kuku ni Mhm. Mhm.
So nikakuwa na matamanio sana, hii kitu mimi nitaishikaje?
Na uko ndani.
Na niko ndani, unaona? Na ukishikwa vitu ni mbili tu, either uende uchange ama kwa mbaya zaidi.
Mhm.
Unaona, sababu unaweza ingia uko na hasira, mbona mmenileta?
Mhm.
Labda saa zingine umeshikwa na hujafanya. So ukitoka ndani unatoka na mawazo tofauti, unaona?
Mhm. Mhm.
But mentality mimi nilikuwa nayo nirudi ni advance kutoka mambo ya kushika panga na kushika watu ngeta. Nilikuwa nataka nishike tu bunduki nikufikia nakwambia toa, unanipatia tu kwa haraka.
Kwa mbio tena sana. Aha.
So nika advance kwa group ingine, nikajiunga, ilikuwa na watu sita.
Mhm.
Hiyo ni 206 sasa.
Mhm.
Tukatembea na wao muda mrefu, ikakuwa mimi sasa ndo nazibeba,
Bunduki.
naenda naingia nazo mahali, alafu jeshi na kamu wanachukua, wakishachukua mali na nini tena, mimi ndo wakubeba, tunatoka tukienda. So there is a day, ilikuwa siku fulani hapo usiku, tukapanga kwenda kusanya mali, na hiyo place group ingine pia na imepanga.
Mhm. Mhm.
So kulikuwa na leakage ya watu wa gadhaa, huyo akaenda kwambia group yake na mwingine pia akatuchapia sisi, unaona. So tumeenda target moja wa group mbili, group mbili, but sisi tulimanage kuchukua, hatukujua ni pesa ngapi, ni pesa.
Mbili. Ilikuwa ni doo ama ilikuwa ndo nini? Mhm.
Kuna mwindi alikuwa na pesa na alikuwa anapita Jogoo Road.
Mm.
So unajua kwa ile roundabout na nini na nini, kuna kajamu kidogo, alafu kulikuwa kumenyamaza, si kama sasa hivi makarao ni wengi.
Mhm.
Ulikuwa unapata mmoja kama ako hapa kitambo atembee huko arudi, kitu ishafanyi na haikuwa rahisi tena atembee na gani kama saa hii.
Mm.
So kwa hiyo masaa tukabaki tumechukua hiyo kibeti, bagi iko na do plus laptop, tukaingia mitini. Kuingia mpaka Makongeni ndani, unajua bado kuna police station huko, kulikuwa na makarao wawili pia walikuwa patrolia kwao, but hawako pia na ni wazuri kabisa, wale wanadumisha sheria, wakatushika.
Mhm.
So kutushika wakasema vitu ni mbili, wao walijua tumeiba na pia wao walikuwa na target mahali.
Kwani walijua mmetoka kuvuruga huko? Eh.
So kwa hiyo target ni kama haikuingiana. So kusikia waizi wako huku na huku na huku wakakam. So tulienda kujificha ndio tupate njia ya kuruka, tukienda wakakuja wakatuchukua, wakatuambiaje, vitu ni mbili, niko na uwezo wa kukuua na uwezo wa kukuacha.
Ah. Ndo wao.
So wewe ni cooperate na mimi, najua hii mmechukua na mko nayo na mwendi nayo na mwendi pia nyinyi. Unaona ile gari iko pale, enda muingie ndani, na tuko at gun point. So ukiangalia hivyo na kutumepointiwa, inabaki tukaenda tukaingia kwa gari tukakaa ndani almost karibu 2 hours, na huko nje unajua kumeharibika sasa, huwezi tembea.
Umetii. Mhm. Mhm. Mhm.
Kumbe kwa masaa pia unangoja kutulie. Sasa ile wakianza kuendaenda, wakakuja wakaingia kwa gari, wakapiga raundi na sisi, wakatupeleka mpaka zale za Dandora ndani, na wakatuambia hapa mahali tumewaleta kuna grupu ingine, na hiyo grupu sisi ndio tunairun, na kuanzia saa hii nyinyi mnajiunga na hii group.
Guy.
Tumependa kitu moja tu yenye mmefanya kufikia hiyo kiwango hiyo do mmechukua. Sasa tukiwa huko ndo tukajua hii pesa ilikuwa mingi sana, ndio ni kitu kama 1 point.
How much was it? Mhm.
Unaona, jua sema pesa mingi mlikuwa mmechukua hivyo, mlikuwa mnakula peke yenu. Unaona? So tumefurahia sana na hiyo kitu, hatuwaui, but mjiunge na sisi. Na uamuzi mnafanya saa hii.
What do you mean?
So tukaangalia yenyewe hatuna njia ingine. Nikaona mimi na best yangu mwingine hapo Tukasemaje, ile kitu iko hatuwezi jitoa, na tukijitoa huyu jamaa anazungukanga bado, si tunamwonanga mtaa akipita, anaweza kutana na sisi anytime. Na kama sasa kutana wake kutoa, we ni dingo, umeona, hakuna mahali atapelekwa, wacha tujifix.
Mhm. Mhm.
So hii group nilikuwa nimeipata hii ya pili, unajua sasa tena nikaitoka, wao wananibebesha na situmii.
Mhm. Mhm.
Sasa nikaingia kwa hii ingine, yeye nimeambiwa na ukarau sasa, si nikajoin naye sasa ni 026 sasa nikajoin ndani.
Sasa hii yenye umeambiwa mjiunge nayo.
Sasa yeye ndiye alikuwa ananichukua ananipeleka mpaka Kware. Tulibond kabisa kwa rafiki yangu, ndizo tulikuwa tunaongea. Akiuliza hiyo plan tunaweza fanyaje, nikisha ya idea anaona inaingia. So tukarudi karibu zaidi, kwa karibu sana. So akasema nitakufundisha kutumia. Sasa akawa ananichukua tunaenda Kware. Huko mabaloti zikilipuka na nani, unajua huwezi jua kitu inaendelea. Sasa kunaonyesha kutoa magazine, kurudisha, kutoa ile imebaki kwa chemba. Unaweza toa hiyo magazine bado, but kwa chemba kuna bullet.
Mm.
Unaona?
Mhm.
So akamwambia ikitolewa usikuwe sure ati iko clean. Kuna moja inabaki kwa chemba. Inaweza fanya kazi. So lazima ukuwe very careful kama ni opponent wako. Akanifundisha vitu zote na nini, nikaona hapa sasa raha imeingia.
Mm.
Nikajiunga nayo group, tukajeshi karibu ya mtu 12.
Na msee ni karau.
Umse nikaraona tena ni wawili. Tena wawili. Sasa yeye ndiye alikuwa anatoa program yote. Hizi stories za kunywa pombe, hizi za ujinga ujinga huku nikapunguza. Naambia time tunaenda kusanya huko sober. Time nimesema tuko free ndio utakutana na kitu yote ya alcohol na hizo madawa zenyu mnatumia.
Mhm.
So sisi tulikuwa tunakaa tunangoja fomu na kam tunaenda. Fomu inakuja tunaenda. Kwa hiyo process ilifika time sasa ikakuwa tumezidi sana. Wizi imeanza kusikia kila saa kila saa kila saa. Tunatuma watu sita Mombasa Road. Watu sita wanaenda kwingine.
Mhm.
So mali tulikuwa tunaleta kuleta kuleta, dozi inakuja. Unapatiwa pesa leo, unatumia kwa njia hata uelewi. Yaani ukifika mahali ukitisha unaweka tu pesa ndio hiyo hapo leteni. Once ushajiwekelea vitu zako ukitoka hata ukumbuki kuna change ilibaki huko. Na hata huwezi itisha juu una feel wewe ni ule msee una hope pengine kesho kupatika. Wewe unaishi ukiwa na pesa sababu unabeba gani.
Mm.
Unaona? Na once umeibeba, yaani kila kitu inakuanga ni ndogo kwako.
Yeah. So utaka hiyo do kama ngapi after hii kuiba?
Kila kitu ni ndogo. Unaweza pigwa 200, saa zingine 50, 30 kulingana vile imekuja.
Hey.
Unaona? But pesa ya chini sana kama umepatiwa ni 30,000. Hiyo ni pesa kidogo yenye imesema hatukuiba. Unaona, unapigwa tu 200K, saa zingine 300, but yote ni kwa starehe tu, starehe tu. Wewe hata sio hutaki ati gari, ati unabebwa, una haya. Jamaa nakwambia mimi nitakulipisha 10,000 labda siku mbili. Naona mbia hapana, sasa mimi nitakuongezea. Yaani nitakumpatia hata zaidi. Kusudi msipimane masaa. Wewe maliza shughuli yako, urudi. Kama ni Mombasa umeenda, umeenda.
Ah.
Kama umeingia Diani huko, wewe tu ni raha tu unataka. Unaona, asikuharakishe, wewe ndio unaongea.
Asikuharakishe, asikwambie sijui nini. Aha. So unamuongeza do.
Wewe unamuongeza do.
Mhm.
Sababu unajua ukimpatia bado tu ingine inakuja. Alafu kitu moja pili kwa kichwa unakaa ukijua anytime unaweza toka. Unaona? So ya akili ya kusema hii pesa mingi nitakuwa naweka mahali ama nipatie mtu fulani, unakuta hakuna juu ile upendo bado hauna.
Mhm.
Sababu kwa wazazi pia kumekuwa na ile kuachana.
Mm.
Unaona? So unafeel tu kwa dunia yako wewe mwenyewe, hakuna mtu anakujali. So nilibaki kuishi nikiwa hivyo.
Na madhe anajua kuna story unadua ama na unaendaga kumuona ama kukwaje?
Made mamangu mwenyewe hakuwahi kubali kama mimi naiba. Ndio nikakuja nikakaa chini nikaangalia upendo ya mama iko juu zaidi sana, na hakuwahi hakuwahi kubali hata siku hata moja.
So yeye aliishi kusema wewe si mwi.
Kulikuwa na karao alikuwa anatembea hapa, na sasa hii nafikiri ni marehemu kulingana na zile stories zilikuwa zinakimbia kimbia. Huyo ndiye alikuwa ananipata. Alikuwa ananipata kila saa. Nimekuja kufika Busero nimetupa kagari hapo. Ananifuata mpaka ndani ndani, nikuja kuingia kwa nyumba pia anafika. Na unajua kama kumenyesha kidogo na hizi timba. So mimi nilikuwa nazitolea mahali natembea na socks mpaka kwa nyumba.
Mhm.
So utaona zile footprint za kiatu na nini na nini, unaona? So nikishaingia kwa nyumba, kiatu naiweka mahali mahali ionekani, nalala. Anakuja anasema ndio huyu. Sasa mmoja anasema hapana, huyu jamaa sioni kama amekuwa nje. Jua anatumia tu macho kuniangalia, anajifanya nilikuwa nimelala. But huyu karao alikuwa mjanja, anakushika hivi. Sikia mwili ni baridi. Hii si yenye imeamka saa hii. Anakoka nataka kunituma.
But wenzake wanaingilia, wanaingilia.
Wanaingilia.
Anasema huyu mtu ni mwizi. Unataka kuhakikisha twende. Nikapelekwa mpaka kwa kinyozi zingine huko ng'ambo, nikanyolewa dread.
Oh, ulikuwa na dread?
Yeah, nikanyolewa dread. Akasema sasa wacha tumfuatilie uone. Sasa ndio mmoja kuja akashikanisha akasema, oh, kwa hivyo wewe ni msmart sana kwa kuiba. Tumekuona. Na vile wameniona tumekuja, but kitu anakuja kunishika nayo hakuna. Umeona tena? Sikuja na kila kitu kwa nyumba nasema ati evidence ndio hii hapa mtanishika nayo. Nimekuja mmenipata ndio mmeniona. Na hiyo kuniona labda nilikuwa natembea tu. Kutembea inamaanisha nilikuwa naiba. Unaona? So karao anabaki amehang. Anasema wewe tutakupata tu. But mamangu hakuwahi kubali siku hata moja. Lakini alikuwa tu analia. Machozi tu inatoka kila saa, anambia mtoto wangu kama unaiba unajua unasanya. Wachana na hiyo kitu. Wewe ndio mtoto mmoja kijana niko naye. Angalia maisha yetu. Mimi namsikiza lakini si unajua niko hiyo masaa. Akishatoka mimi shughuli yangu.
Na ulikuwa na mwaido like mkisha nini?
Pesa sikuwahi mpatia achukue. Sababu bado kuna kitu alikuwa na feel. Licha kuwa nakataa but ni kama alijua. Sababu kumpatia pesa angechukua. Ikiwa tu ni kama pesa anaweza chukua kutoka kwako, ikiwa 100 ama 50 bob atachukua.
Ikipita dhao,
Ikipita zaidi ya hapo anakushuku. Si hauendi kazi. Unafaa kuwa unakula kwake.
unatoa pesa wapi?
Umetoa wapi? Unaona? So nikakuja nikaangalia vile kuna kimbia, nikaona nisonge mbali kidogo pia na yeye tunaangalia labda siku kama moja mbili hivyo. Nikahama mahali tulikuwa tunakaa karibu na yeye, nikasonga mbali kiasi. So kusonga mbali kiasi nikaona sasa hata nimeanza kusikia raha. Jana nikiuma kona simuoni. Hata kama nilikuwa naenda shughuli mahali kidogo, nikimuona naenda na ile mawazo. Sasa simuoni mahali. Unaona? So ikabaki nimeanza kimbiza na shughuli zangu polepole, na makarao bado wametusimamia, wanaleta mishoni tunaenda. So ikafika pia siku ingine kitu kama hiyo 2006 ikienda kuisha, ma Disemba Disemba, kukakuwa na kamishoni kenye ukarao alitoa. So kutoa ye mwenyewe ikakuwa anataka kuhusika kabisa moja kwa moja, akuwe ndani.
Akuwe ndani.
Akaambia ule mwenzake ni aje, sisi tunaingia hivi na tunaenda. So partner wake pia akasema "Ah, kama ni hivyo wacha tuende, kwani iko nini?" So naona sasa ikabaki tumeenda kusanya, tuko na makarao wawili. Umeona? So hiyo place tunaenda kusanya, kumbe kulikuwa na kitu inajaribiwa kuiba mapema before sisi. Si by the time tunaenda kuna walijaribu wametoroka na makarao wanakuja.
Oh, ehe.
Unaona sasa, wale wenye walienda kuiba hawakufanikiwa, wakahepa.
Sasa makarao washa informiwa ni kukuja wanakuja.
Sasa makarao washainformiwa tunataka kuibiwa. So vile makarao wanakuja, pia sisi tutakuja. So kufika area sisi tumeenda kama tumeturuma, shootout ikaanza. Pa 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 pa. Sasa unajua ni mbio. Hiyo masaa hujui uko na nani, ni wewe peke yako ujitoe upone ama ubaki. Kwa hiyo sarakasi sasa ndio ama karao wawili walishutiwa na wenzao.
Wakamado.
Na wao hawakujua kama hao walikuwa wanaiba. Unaona? Walijua tu after confirm ni maaskari wakaona ni kama pia walikuwa wamekuja
Kusaidia.
kusaidia, but walikuwa among. Wakabaki kama wamesonga na majamaa wa gadhaa. Na hapo pia mimi niliponea, nikabaki nimejipa shughuli kabisa kama nimehepa. So makarao walidedi.
Makarao walipona ama walininiwa?
Walidedi tu wote kwa hiyo shughuli, juu hakuna mtu alimake, juu alikuwa front kabisa. So ile shootout venye ilitoka, na unajua wale wakiwa kwa wezi jua ni nani. Ukisimama vile shootout inatokaga, pia nao kwa group yetu kuna wenye walijibu mapema. So before makarao waanze kujipanga na nini, ikakuwa washashutiwa, wako chini.
Chini.
Kwa sababu waizi kama wanne watano tumewaua, wamepatikana bunduki na nini na nini, maafisa wawili watatu kama hivyo wamesonga. So jua wawili pia wako ndani. Sisi tulimanage kusonga na wajamaa wa gadhaa watatu wenye tulisonga. Hao wengine unajua sijui vile kulienda. Juu kutokea hapo ndio hiyo group haikuenda tena. Kila mtu alishika njia yake. Na ushajua kitu imefanyika, si rahisi utafute mtu mwenye mlikuwa na yeye ati mko wapi. But hao wenye tutoka watatu tukisonga, Tuli depart kutoka tena kwa hiyo group juu hao walikuwa wanatuongoza hawayuko after kufuatilia kwa masiku. So tuka cool down kidogo, tukipima weather vile inakimbia, ndio nikajiunga na mambo za boxing nini hapa Muthurwa. Nikaanza kudo boxing pole pole, but sikuwa na nia kuifanya kabisa, bali nilikuwa nataka kukaa karibu sana nisikie story vile kunaenda na vile kuko.
Venye kuko.
Nilisukuma hapo muda mrefu kabisa, hiyo 207 yote iliisha nikifanyanga boki. 208 imenipata nikifanya boki hapo mpaka ma 209. So unakuta kwa hiyo hali tukakuwa tunaenda shughuli sisi wenyewe juu bado kuna mali pia nimebaki nayo. Unaona? Lakini sasa kupata mawe ndio noma.
So umebaki na bunde lakini hauna risasi.
Seska niko nayo, Sasa risasi hakuna. Lakini once umetoa tu hivi na ukasikia imekoko, hakunanga njia ingine. Iko na risasi, iko ina risasi utatoa. Juu umeona kitu yenye haifai. Wajua si kisu mtu atakutishia ati useme ataenda kutoa huko alafu na risasi si ndengu. Utasema itakugonga ianguke chini bounce. Mtu anajuanga nikiona bunduki ni kifo. So ukitoa tu hivi na ukoko hata kama haina kitu anakupatia. Na ile tu hata ukipiga tu hama peke yake, mtu akisikia tu hama anajua labda umepiga risasi imeenda juu. So anatoa na kupatia. Una defeat. So imekuwa ikikimbia hivyo tukiwa watu watatu. Tukienda hivyo Tao, wapi, Jogoo Road, Mombasa Road bado, side za Jomo Kenyatta huko. Ndio tukakuja saa ikiingia 208. Sasa ikakuwa biashara inakimbia juu ya kuiba. Sasa watu wamekuwa wagumu kabisa, mpaka ukienda upati mtu na pesa. Unaona? Watu washachanuka sasa, sema mimi kutembea na pesa ovyo ovyo hapana.
Noma.
Sasa wacha nitafute, ndio ukasikia watu ile kwenda kufungua ma account na nini kwa wingi zimefanyika tu hapa nyuma nyuma kwa sana juu ya kuibiwa. Ndio nika time nyingine saa nikaamua wacha niende shughuli tao, kuenda haikuivana. Haikuivana kabisa, maana tulikuwa tunataka tumelocate, tunasema hapa ndo tunachukua. Haikuingia, juu event haikufanyika, ni kama ilikansoliwa. So tukasema juu ni Wednesday, wacha tuende Nyanza.
Hey.
Tukajibambe kidogo kidogo.
Kisumu.
Ah, Nyanza ni klabu.
Ah, oh, ni club iko tu huku. Mimi nafikiri ati ni Kisumu.
Hapana, ilikuwa tao na Wednesday ni ya siku ya madem.
Okay.
So tukaenda kupati pole pole ile ndogo tulikuwa nayo. Sasa pale unajua kitu unachukua ni macheni tu za silver na nini. Ndio tulikuwa tunanyang'anya nyang'anya wase. As ndio mali kwenda kukaa. Dem mwingine akakamu. Akaniambia ni aje. Mimi nimekucheki kwa umbali but kuna vile nimekufeel. Unaona?
Huyo dem ndio anakuambia hivyo.
Yeye hata ananichapia.
Wachia hapo.
So
Wow. Ala la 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 la. Crime does not pay. And if you're lying to yourself ya kwamba wakati ambapo unavuruga vuruga watu town, iwe ni Nairobi, iwe ni Nakuru, iwe ni Kisumu, Mombasa, kokote kule, crime does not pay. And you see, the earlier utaachana nayo, the better and the safer it is for you. Kwa sababu si umesikia venye hiyo story imeanza, vile ambavyo alikuja nini, imefika mahali mpaka makarao wanahusika ndani, wameenda wamepigwa risasi, wamekufa. Amebaki sasa anaona wacha kwanza nicheze chini, ameenda mpaka kujiunga na boxing, lakini pale ni kusikia sikia kwa ground kuna kwenda kwendaje. Imefika place wameona watu wamekuwa wagumu sana na pesa. Alafu sasa kuna hii time yenye wameenda kwenye club inaitwa Nyanza. Mimi nilikuwa nafikiri walitoka hapo wakaenda mpaka Kisumu. Kumbe ni club. So wakiwa pale, a lady akamuapproach akamwambia, manze, kuna vile nimekuwa nikikucheki kwa umbali umbali na kuna venye nakufeel. Ni kumfeel ama ni kumvurugia atamvurugia. Sasa next week God willing tunakuja kuingia katika part 2 ya ushuhuda wake Bwana Jayzel Isindu Ifedha, and I also believe ya kwamba next week anaweza tutajia pale ambapo walikutana na Boni na walikutana under what circumstance na vile ambavyo Mungu aliweza kumbadilisha, ndivyo ujue hata kama unacheki hii program and you are a young person na maybe kuna silaha ambayo umeweka kwa nyumba, ndivyo ujue kama hutabadilika na mapema, it will not end well. It is not going to end well. I can tell you for free that crime doesn't pay. Kamiti Is my very good name.